Ninawasalimu hamjambo popote mlipo wapenzi watazamaji. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lenu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio tafadhali, nikujuze na kukupasha yale ambayo nimeweza kuona yakiwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wa Gen Z wameweza kuamua kuchukua jukumu la kuweza kupiga serikali msasa na kuhakikisha kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto inafanya kazi inavyohitajika. Vijana hawa wamesema hivi, chochote kile ambacho Rais Ruto atakuwa anakizungumza watakuwa wanahakikisha kwamba amekitimiza. Endapo atasema kwamba nitapeana ajira, they will be following up ili kuweza kuona kwamba ameweza kupeana zile ajira. Like now, vijana hawa kuna mazungumzo ambayo nimeweza kupata wakiwa nayo kwenye mtandao ama katika mtandao wa Twitter ama ukipenda X. Walikuwa wanachambua hotuba yake Rais Ruto ambaye aliweza kuzungumza, I think ilikuwa Ijumaa last week, akiwa anasema kwamba any public servant who has attained 60 years should proceed to the retirement, ili waweze kupunguza pesa ambazo serikali inatumia kuwalipa. Kwa lugha ya Kiswahili, Rais Ruto wiki iliyopita aliweza kusema kwamba mtumishi yeyote wa umma mwenye ameweza kufikisha miaka 60 anafaa kwenda nyumbani ili kuweza kupunguza matumizi mengi ya pesa za serikali kuwalipa. Sio mimi nilizungumza hayo, ndio huyu hapa.
Accordingly, in keeping with the enhanced austerity measures we have committed to implement and align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024, the following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever.
Kutokana na hayo ambayo umeweza kuyasikia hapo, hiyo hotuba ndio nimeweza kupata vijana hao wamekalia chini vizuri kabisa, wanaichambua wakisema kwamba now they demand actions. They don't want dialogue, but now they demand actions. Hawataki mazungumzo ya dialogi, waende waketi chini waweze, oh, sasa mtu mwenye amefikisha 60 years sasa aende nyumbani. Hapana, they want actions. Wanataka kiongozi yeyote kwenye hii serikali mwenye ametimiza miaka 60 aelekee nyumbani ili tuweze kupunguza matumizi ya hela za serikali ambazo zinatumika kuweza kuwalipa mishahara wafanyakazi wa serikali. Now, these young Gen Zs wameweza kuweka mpaka picha hapa. Wameweka watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. They are demanding an action that should be done immediately. Watu sita kwanza waende nyumbani kwa sababu wale ambao wanajua kwamba wameweza kufikisha 60 years and above. Number one, jinsi ambavyo unaona hapo, these young youths, they are saying that Justin Muturi, Attorney General, amepitisha miaka 60 hii ambayo President Ruto alizungumza hapa. I'm just reporting what I've seen. Kwa hivyo naomba Rais Ruto, Attorney General aende nyumbani. Ule mshahara wake ambao analipwa maybe unaweza ukatumiwa mahala kwingine, ama watafute kijana mwingine mwenye yuko na umri ambao bado hajaweza kufika 60 aingie katika ile nafasi.
That is a sign of creating employment. Number 2, wanasema kwamba Deputy Chief Justice mwenye anaitwa Philomena Mwilu ameweza kufikisha 67 years. Kulingana na Gen Zs, wanataka Deputy Chief Justice Madam Philomena Mwilu aende nyumbani. Unanielewa? These Gen Zs walikuwa wanazungumza kile ambacho President Ruto aliweza kukizungumza, sio wao waliweza kuunda hayo. Wanasema kwamba we want to go through what President Ruto said. 60 years and above unaenda nyumbani. So they are demanding Deputy Chief Justice Philomena Mwilu aende nyumbani, yule kiongozi ya sasa, wale ambao ni majaji ambao ni chipkizi waweze kuingia katika ile nafasi. Number 3, wanamtaka Felix Koskei, Chief of Staff and Head of the Public Service. So number 3 wanamtaka Bwana Felix Koskei ambaye ni mkuu wa wafanyakazi wa serikali. Sote tunaelewa kwamba Felix Koskei kazi yake anafanyia upande wa State House. He is the Chief of Staff and the head of the Public Service. Yeye ndiye anasimamia wafanyakazi wote, hata mawaziri yeye ndiye anasimamia. So kulingana na vijana wa Gen Z wanamtaka Mr. Felix Koskei kwa sababu amefikisha 60 years and the president himself said that 60 years and above atoke. As we speak, Felix Koskei ako na miaka 60 juujuu. Kwa hivyo wanaomba aende nyumbani pole pole tu. Mtu wa nne ambaye vijana hawa wamezungumza ama umezungumzia ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Kulingana na hao vijana wanasema kwamba Moses Masika Wetangula yuko na 67 years. Kwa hivyo wanataka Moses Masika Wetangula aelekee nyumbani polepole, awache ile nafasi iweze kushikiliwa na wabunge pamoja na watu ambao ni barobaro, ili tuweze kupunguza pesa ambazo tunalipa wafanyakazi. I'm just reporting what they said, what I've seen online. And I'm just using President Ruto's speech as the reference. Unanielewa? Mtu wa tano wanasema kwamba ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi aka Madvd, the Prime Cabinet Secretary, wanaeleza kwamba yuko na 63 years, 63. Kulingana na hawa vijana wa Gen Z wanasema kwamba wakifuatilia ile hotuba ambayo Rais Ruto aliweza kuzungumza, Musalia Mudavadi is above 60 years, so he should retire from politics. He should have resigned. He should have retired with no extension as the president said. Unanielewa? Alafu wa mwisho ni Chief Justice Martha Koome. Kulingana na hawa vijana wanasema kwamba Chief Justice Martha Koome yuko na umri wa miaka 64. Kwa hivyo tayari ashapitisha ile miaka ambayo walikuwa wanahitaji, miaka 60. Ashakula chumvi. Kulingana na hao vijana wanasema kwamba ile mishahara ambayo inatumika kuwalipa hawa, wache itumike maybe kuweza kuwalipa vijana barobaro. Tuko na wafanyakazi ambao wameweza kuhitimu umri, wako na umri ambao uko sawa na wameweza kuhitimu kielimu, wanaweza wakasimamia kuwa Chief Justice, wanaweza wakawa speaker, wanaweza wakawa cabinet, wanaweza wakawa wakuu wa watumishi wa umma pamoja na Attorney General na Deputy Chief Justice. Anyway, ladies and gentlemen, how do you take this one? How do you take this one?
Ambayo vijana wa Gen Z wameweza kutuma kuelekea kwa serikali kuweza kuambia kwamba Mr. Ruto, hatukukulazimisha uweze kuzungumza hayo. Wewe peke yako ndio uliweza kuzungumza hiyo speech ambayo nilikuwekea hapo. Kwa hivyo tunataka uweze kutimiza jinsi ambavyo uliweza kukubaliana na wananchi, jinsi ambavyo uliweza wewe peke yako ulikuja kwenye kamera ukatangaza kwamba yeyote yule mwenye ameweza kutimiza miaka 60 aende nyumbani polepole. So wanasema kwamba kama unataka tuweze kujua uko serious, start acting by retiring those 6 people. If you want the Gen Zs to believe, to trust you, start retiring those people. Ukishawaambia sasa waretire, bila shaka watajua kwamba uko serious na utabadilisha ili taifa la Kenya. Until next time, this is Ezra Eagle. God bless you. Bye bye.